بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما زلنا نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة في كتاب الصيام، في باب الصيام. Tunaendelea na darasa yetu kitabu sharh kitabu ya adabu za kuiendea sala, lakini tuko katika babu siyam, mlango wa funga, na tunaangalia jana sunani zote tukazimalizia kusoma jana, yani funga za sunna ambazo zilizothibiti, na leo tunaangalia kauli yake Sheikh aliposema qauluhu wa yukrahu ifradu Rajab bisawmi, panachukizwa kuipwekesha mwezi wa Rajab kwa kufunga. Na kuna watu mwezi wa Rajab unaohusisha kwa funga na hakuna kitu kilichothibiti. Anasema wa kullu hadithin fi fadli saumihi, na kila hadithi iliyokuja kuelezea fadhila za kufunga mwezi huu wa Rajab, wa salatu fihi, na sala kusali ndani ya mwezi wa Rajab, fahuwa kadhbun, basi ni hadithi za uongo, zote ni uongo mtupu zilizokuja hizo. Pia anasema wayukrahu ifradu, na vile vile panachukizwa kuipwekesha aljumaat, siku ya Ijumaa, bisaumi, kufunga. Kasa mimi nafunga Ijumaa tu. Pia wayukrahu taqaddumi Ramadhan biyaumin au yaumain, na panachukiza kutangulia kufunga Ramadhani kwa siku moja au siku mbili kabla ya kuthibiti kuonekana kwa mwezi. Ukaanza kufunga kwa sababu mimi nafunga, lakini kutakuja Ramadhani naunganisha, basi panachukizwa pia hivyo. Wayukrahu alwisal, na vile vile panachukizwa kuunganisha funga, ukafunga mchana usiku kucha mpaka kesho asubuhi. Wayuhramu saumu al-idain, na vile ni haramu kufunga katika aidi mbili, Eid al-Adha wa Eid al-Fitri ni haramu pia. Wa ayamu tashriqi, na ayamu tashriqi ambayo inapatikana katika baada ya Eid al-Adha, siku ya 10 na 11, 12 mpaka 13, ni haramu siku hizi kufunga. Pia wayukrahu as-saumu dahar, na panachukizwa kufunga yani mwaka mzima mtu akawa anafunga tu, panachukizwa vyote hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala katika sharhi, anasema la yajuzu takhsisi shahri Rajab, haijuzu kuhusisha mwezi wa Rajab bisiyam, kwa funga au sala au kwa sala, lianna takhsisi bi ayami maaluma, kwani kuhusisha masiku maalum au bishahri maaluma au kwa mwezi maalum, yahtaju ila dalili, kuna hitaji dalili ya kufanya hivyo. Kunahitaji dalili ambayo inajulisha kwamba imethibiti funga ya mwezi wa Rajab au imethibiti swala fulani isaliwe ndani ya mwezi wa Rajab au ibada nyingine yote ifanywe ndani ya mwezi wa Rajab, imethibiti hilo kwa hadithi, dalili ije hivyo, hadithi au aya, lakini hakuna kilichokuja. Kwa hiyo hapatakiwi kufanywa hicho kitu. Wala dalila, anasema wala hakuna dalili ala shay'in min dhalik, jua kitu chochote katika hivyo kwamba kuna dalili ya kuna funga mahsusi kwa sababu ya mwezi wa Rajab, au kuna sala mahsusi katika mwezi wa Rajab, au kuna dua au adhkari mahsusi katika mwezi wa Rajab. Hakuna hadithi iliyothibiti hivyo, haikuthibiti hadithi yoyote. Pia anasema yadullu liadmi ujawazi ifrad aljumaa, kinachojulisha kukosekana kuijuzisha, yani kukosa kujuzu kuipwekesha siku ya Ijumaa bisaumi, kwa kufunga, yani kuihusisha siku ya Ijumaa tu kufunga, mimi nafunga Ijumaa tu, kinachojulisha kwamba haitakiwi kuihusisha Ijumaa kwa funga. Hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu, ya Abu Huraira Allahumma iradhi, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema la yasumanna ahadukum yawm aljumaa, asifunge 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 mmoja wenu siku ya Ijumaa, illa isipokuwa yauman qablahu au ba'dahu, isipokuwa afunge siku kabla yake au baada yake, lakini asihusishe hiyo tu akafunga kwa sababu ya siku ya Ijumaa tu, asije akafanya hivyo. Hadithi rawahu al-Bukhari, imesimulia Bukhari katika rakamu 1985.
Wa Muslim, na Imam Muslim katika rakamu 2683 namesimulia vile vile. Wa hadithu Juwairiya, hadithi ya Juwairiya radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha yaum aljumaa, aliingia kwake yeye Juwairia siku ya Ijumaa, mkewe alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Juwairia. Wa hiya saiman, na hali ya kuwa yeye amefunga. Faqal, akasema kumuuliza, asimti, je umefunga? Alimuuliza asamti amsi, je ulifunga jana na leo mpaka leo umefunga? Qalat, akasema la, hapana. Qalat turidina an tasumi ghadan, je unataka kufunga kesho vile vile? Qalat, akasema la, hapana, sitaki kufunga hivyo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia faaftiri, basi kula usifunge, kwa sababu haitakiwi kuihusisha siku ya Ijumaa kwa funga, isipokuwa kama umefunga siku moja kabla yake nyuma, jana ulifunga Alhamis pengine ukaja na Ijumaa, haina tatizo, au una nia ya kufunga na Jumamosi, haina tatizo. Lakini kwa kuhusisha hiyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia faaftiri, basi kula. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari katika rakamu 1986. Pia anasema yadullu, inajulisha vile vile liadmi jawazi taqaddumi Ramadhan bi saumin, kukosekana kujuzu kuitanguliza Ramadhani kwa kufunga yauman au yaumain, siku moja au siku mbili, inajulisha hayo. Hadith Abu Huraira vile vile radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la tuqaddimu Ramadhana bisaumin, musiitangulize Ramadhani kwa kufunga biyaumin au yaumaini, kwa siku moja au siku mbili, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kana yasumu sauman, alikuwa anafunga funga zake, faliyasum, basi afunge. Mfano ulikuwa unafunga Alhamis na Jumatatu, ikaangukia ile siku ya pengine mwezi 28 au 29 Jumaa Alhamis, wewe unafunga zako za Alhamis, unafunga, unaruhusiwa kufunga hata kama utakuwa hukuonekana mwezi siku ile, lakini wewe umefunga kwa sababu ya Alhamis, ukufunga kwa sababu Ramadhani inakuja. Hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1914 na Muslim rakamu 2518, wa lafdhu lahu, na tamko tulilolisoma hapo ni lake Imam Muslim huyo rahimahullahu ta'ala. Pia anasema yadullu linahyi, kinachojulisha makatazo ani wisali, kuunga funga. Hadithu Anas, hadithi ya Anas radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, akasema la tuwasilu, msiunge Ramadhani, yani funga, mtu akafunga mchana kutwa na usiku akafunga tena. Qalu, akasema an innaka tuwasil, haika yako ya Rasulullah unaunga, unafunga mchana mpaka usiku huli. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lastu ka ahadi minkum, mimi si mfano wa yoyote katika nyinyi. Inni at'im wa asqi, mimi anasema mimi nakula na nakunywa. Au inni abitu at'im wa asqi, au akasema mimi nalala hali ya kuwa nakula na kunywa wakati nalala. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1961 na Muslim rakamu 2571. Warawa al-Bukhari vile vile amesimulia Bukhari vile vile tena katika rakamu 1964 wa Muslim na Muslim rakamu 2582. Wa an Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha. Pia warawa al-Bukhari na vile amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 1962 wa Muslim rakamu 2564 an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Allah yaradhi na baba yake. Warawa al-Bukhari, na Bukhari amesimulia katika rakamu 1965 na Muslim katika rakamu 2566. Inshallah darsa yetu itaishia hapa leo. Tutakuja kuelezea haya maelezo bado yanaendelea inshallah taala, lakini tutakuja kuendelea kesho. Lakini kilichotakiwa kwamba mtu haitakiwi kuihusisha mwezi wa Rajab kwa kufunga peke yake mahsus, au Ijumaa kuihusisha kufunga mahsusi siku ya Ijumaa, isipokuwa umefunga siku kabla yake au baada yake una nia kufunga siku nyingine. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wal afwa minkum.